Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi. Haya ndugu zangu wana Mwakakati, ndugu zangu wana Tunduma, lazima la ukaguzi unafanya Mwenge wa Uhuru kwenye mradi wetu wa kituo cha afya cha Mwakakati. Ndugu zangu wana Mwakakati, katika ukaguzi wa Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi. Mradi ni mzuri, pongezi kwa wale waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hongereni sana. Mmejitahidi. Lakini sambamba na hilo ndugu zangu, mradi wetu bado uko katika utekelezaji, lakini mpaka sasa kuna mambo kadha ambayo hayajazingatiwa yanayofanya mradi wetu uonekane unatekelezwa chini ya kiwango. Jambo la kwanza ni ukosefu wa vyoo katika jengo la OPD. Yaani ni swala la kusikitisha kabisa. Haiwezekani jengo kubwa namna hii halina choo hata kimoja. Hakuna cha staff wala yule atakayekuwa anakuja kupata huduma hapa. Alafu wataalamu wetu mpo, sisi mnashauri nini viongozi? Jengo lirekebishwe, vyoo viwekwe ndani.
Sawa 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 sawa.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni swala la uwekaji wa tiles kwenye sehemu zote za kunawia mikono, kwenye hand wash. Zile sinki zote zitolewe, ziwekwe tiles pale mpaka chini, alafu zile sinki ndio ziweze kufungwa pale. Hilo katika jengo katika maridadi. Hilo ni swala la pili. Jambo lingine ndugu zangu ni swala la uwekaji wa vents kwenye PVC. PVC zetu zimewekwa lakini vents hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, hakikisheni hayo mambo yote mnazingatia. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru ndugu zangu umeshindwa kukagua nyaraka kwa sababu ya kukosekana kwa wataalamu waliopewa dhamana ya usimamizi wa miradi hususan katika kipengele cha nyaraka. Watu wa manunuzi na watu wa malipo hawakuwepo. Hivyo Mwenge wa Uhuru unaagiza nyaraka zile zibebwe, tembee nazo na wataalamu hao wapatikane wakati wa muda wa risala utii. Kabla muda wa risala utii wamepatikana pale, ili Mwenge wa Uhuru uweze kukagua. Kama utakuta na mapungufu, kile kipengele cha Mwenge kurudi nyuma huwa kipo. Tunakuja kuchukua kibao tunaondoka. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Ndugu zangu wana Mwakakati, vituo hivi vya afya vinatekelezwa ni juhudi za Mheshimiwa Rais kutambua uwepo wenu na kuhitaji Watanzania wake muendelee kufurahia kwa Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu, endeleeni kuwa na imani na viongozi wenu, endeleeni kuunga mkono wote kwa pamoja tuweze kulijenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye!